Ni aje wazito, Alberto hapa, niko kwa parking lot. Mazee, kuna msee kama Gato Palmer, yani sumbua kila siku asema atanifanyia review ya Audi Q7. Sawa, ndio hii review basi, anisumbua kila siku. Tuanze na wapi sasa? Tuanze na driver sasa. Acha nifiche fiche vitu kwanza kidogo. Ah, ndio hiyo basi, mlango ndio hiyo. Nacheki. Hii ni driver side. Hapa hivi kuna power windows, automatic power windows all four. Hii ni mirror adjust. Hapa ni lock and unlock. Hapa ni kuset kama 1 na 2, driver 1, driver 2. Speaker ndio hiyo, ni Bose. Hii ni lens yangu, hizi ni ma wipes, usijali. Mlango inakaa hivyo. Nacheki. Gari ni ya white. Ah, tufungue sasa hapa hivi passenger side. Kufungua mlango, unaona hiyo kitu hapo chini? Audi. Cheki, kufunga. Fungua. Unaona? Na show Audi hapo ndio hiyo. Hii ni passenger side. Hapa hivi ndio ndani, inakaa hivyo ndani. Hapa ni kiti ya nyuma sasa, hii ya second row. Kuna third row lakini third row situmiangi sana. Hii gari mu drive mimi mwenyewe tu kila saa, unaona? Inakaa hivyo interior basi. Kisha ndani kuna kama ki sun visor huko hivyo. Nyuma ndio hiyo trunk. Kuna light hapo hivyo. Kuna ingine hapa. Sijui kama mnaiona. Naenda hivyo hivyo. Ndio hiyo basi. Driver side. Gari yenyewe ndio hiyo, sijui kama mnaiona poa. Narudi nyuma. Ni Audi Q7. Nafaa nifiche number plates but hii ni gari public anyway. Inaitwa Q7, Audi Q7, naiona. Ndio hiyo hapo hivyo Q7. Iko na exhaust mbili, kuna exhaust moja hapo hivyo. Hii ni towing hitch. Hapo nyuma kuna power pale ya brakes na nini, alafu side nyingine ndio hiyo pia hapo. Unaona? Kuna light hapa hivi, hii light ya red hii ni ile ukifungua trunk inawaka na reverse iko hapo. Alafu hii ni LED. Ndawasha lights muone. Rims ndio hizo basi. Unaona? Hizi ni kama I think ni ma 21 inch. Tire size ni gani? Hebu nione kama kuna tire size. Siwezi ona hapa hivi Continental inaitwaje? Ndio hiyo basi. Hii ni rim. Hii ni sport, hii si ya wife. Ina black accent hapo Quattro. Inakaa hivi side profile, takuiona. Sasa ni time poa, sasa ni kama itwangaje hii? Sunset hivi. Golden hour. Ngoja mpaka jioni. Tunaenda kwa kona hapa inakaaje kwa kona? Sinaona ndio hiyo basi. Inakaa hivyo. Naweza move pole pole kama mnaona nikimove around. Si mnaicheki? Ina black accent, ni ya white na black accents. Alafu same thing side nyingine. Rim ndio hizo hapo hivyo 21 inch. Ndio side profile. Sinakaa poa, alafu iko na moonroof. Sijui kama mnaona moonroof. Panoramic roof. Hiyo yote ni roof. Naiona roof ni glass yote. Inakaa mpaka hapo hivyo. Hiyo ni antenna hapo mbele ama nyuma ndio antenna. Alafu kuna spoiler, rear spoiler, kuna brake light hapa hivi, kuna wiper hapa hivi, Audi ndio hiyo basi. Sijui kama mnaona poa. Ndio hiyo basi. Haya, tuachie hapo kwa sasa hivi for now. Tuingie ndani.
It's your boy Amin, yeah. It's a No Pro Studio. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States. Mi ni fan brand member kwa live chat, cause huyu Morio ye ubonga tu ma real facts. Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikanyuria laziness na excuse. Nilipewa equipment don't use na akabonga hiyo story jo juu ni true. Nimekubali nili waste most of my time nikidhania life ni smooth ride. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States. Ebonami ni ule msee wa maboringo, ni vile mtoi huwa msee wa maringos. Usidhani ni easy kuenda seto, Kwanza tu ku afford plane tiko, hata tukuenda huko bila reason. Mnajua weather huko ni maseason, hadi mboka huko zo utoa real do. Nikijipata huko life ni maringo. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States. Real talk who happened kwa man cave. Hapo ndo tulijua scam ni ya marriage.
Kwa mlango pale huko chini. Acha tufunge basi. Nafunga. Ndio hiyo. Gari ndio hiyo interior basi. Odometer ni ka screen hivi. Ndio sijui TFT tukaa hiyo. Iko na mileage ndio hiyo hapo hivyo. Sasa hii ni kaa 908. Ndio hiyo 9 mazee, 9 ya US inakaa hivyo. Bado mchana. Summer. Ndizo controls hapa hivi. Hapa ina control screen left na right. Hii ni volume, hii ni ku okay, hii ni view ya screen ndawa show. Alafu hii ni ku go back. Hapa ni navigation. Hii ni heated steering wheel. Hii ni ku answer phone, hii ni kuongea ile speak. Hii ni volume up and down. Alafu kama una play ngoma next ni hii side na hii side. Alafu ni nyingine. Hii stock ya kwanza hii ni ya wiper. Sijui kama mnaiona. Kuna giza kiasi. Giza imeingia mazee. Acha nitumie light ya cell phone kama naweza osho. Sijui kama mnaona hiyo. Naiona ndio hiyo stock, hiyo stock, hiyo stock hapa. Hiyo ni ya wiper. Alafu kuna stock ingine hapa chini ya pili. Hapa cruise control ndio hiyo basi. Cruise control ile una drive ndai, ukidrive ndai ndio hiyo. Hii ni ya cruise control. Alafu ingine ni ya flashlights. Hapa ndio headlights, hapo unawashia hapa headlights. Nazo kuna giza imeingia kimpango. Na ndio control the headlights. Hii ni ya vent, kuna vent moja hapa. Kuna vent zingine mbili hapa. Hii yote ni vent pia all the way passenger side mpaka huko nyuma kabisa huko. Unaona? Alafu hiyo ni lock ingine pia. Mtembee na maji mingi, unaona kuna maji pale. Viti ni leather seats, perforated, sijui kama mnaziona. Heated and cool seats. Wacha niwashe gari bana. Kuwasha gari ni rahisi sana hii gari. Kuwasha bora una key. Key ndio hii hapa. Sasa key ndio hii. Key ndio hiyo. Unaona? Sijui kama mnaiona. So kuwasha gari ni rahisi. Unafanya tu start hii button hapa. Hii cheki. Acha ni nashona hapa. Haya, nikifinya start ndio hiyo. Ngoja niweke, sijui kama mnaiona bado. Haya, ndio hiyo. Screen inachomoka. Iko tayari sasa. Nakanyaga brake. Nakanyaga brake hivi.
Me the place, me undertaker. Yeah.
Sasa niacha nikate hii ngoma. Hii ngoma ni copyright bana. Ndio hiyo basi, ndio hiyo screen nakaa hivyo. Unaona screen? Ndio hiyo. No traffic signals, inakushow kila kitu information. Nataka move next screen ni hiyo. Ndio hiyo. Hii ni map. Navigation. Unaona kuna navigation hapa hivi na kuna navigation pia hapa hivi kwa screen. Double. Nikienda hivi next, hii ni phone. Sasa nitoe maphone, sione phone number yangu. Hizi ni mangoma nasikiza saa hii, unaona? Come Closer featuring Drake, Wizkid, Come Closer. Hizo ni ngoma sasa hapa hivi. Hii ni ngoma nasikiza saa hii saa hii. Unaona? Alafu hiyo ni traffic. Hiyo ni map huko. Na cheki. Si mnaiona? Na switch hivyo hivyo Drake, alafu hii ni phone, sitaki kuwashow phone. Phone ndio hiyo basi. Alafu hii ni map tena inazunguka tu hivyo. Utakumake screen kuwe kubwa ni very simple. Unaona view, cheki view. Inaweza increase hivyo ama reduce hivyo. Increase, reduce. Sasa unaweza cheki hapa mbele vizuri vizuri. Hii ni drive mode. Unaona hii? Hii ni drive mode hapa. Cheki drive mode. Ukifinya hii cheki kwa screen pale. Na kushow drive mode. Drive mode. Kuna lift, off-road, comfort, auto, dynamic. Unaona? Auto, dynamic, individual. So hii ni drive mode. Hii gari iko na air suspension. Haya, hii ni start stop off. Hii ni traction control. Hii ni four way ile hazards, unaona? Cheki. Ma hazards ndio hizo basi. Alafu hii ni ya parking sensor kutaka kudisconnect. Ah, hii ni inaitwaje hii? Ngoja nione. Oh, parking brake. Parking brake. Alafu hii ni hill descent. Hii inazima screen, cheki ukifinya tu inazima screen. Na screen iko off. Kufinya hivi inawaka tena. Gari ya wife kufinya hiyo screen inaingia ndani inapotea. Lakini yangu ni different kidogo. Alafu kuna kapad hapa hivi.
Control pad, kuna menu, navigation, telephone, radio na menu. Hii ni kama road dial, una dial. Hizi manamba za customize. Alafu kuna hii function ya screen na hapa ni itwaje Audi multimedia kitu kama hiyo. Ndio hii gear yake, gear ndio hii. Unaona gear. Iko reverse, neutral, park, drive, sports. Sports ni kama manual ile plus minus. Unaona? Alafu ndio hii handbrake hapa. Hii ni knob ya volume. Nikifinya hivi inazima radio, nikifungua hivi so inaweza washa hivi kidogo, cheki. Sikia. Hii ngoma ni copyright bana. Alafu kuna ma accent lights. Na kuna accent, kuna ambient lights hapa hivyo, kuna ambient lights imerun hapa across yote hivi. Kuna light ingine hapa. Kitu ime light up. So gari inakaa hivyo bana. Sijui niwashe nyuma nini ingine. Huku juu kuna hii ni light ya gari, cheki. Kiwasha light ndio zimewaka, hata nyuma zimewaka. Na cheki. Ni hizo lights. Si gari mbaya bana, ni gari poa, ni kama tu ile Audi. Mimi hupenda hii interior, hii beige interior. Hiyo ndio design yangu. Mimi hupenda gari ya white, black accents, alafu beige interior. Iko na two tone. Hapa ni hii light brown, alafu hapa hivi unaona kama hii ni kama mbao mbao hivi fake wood. Hii ni piano black, alafu hii ni brown hivi, brown, unaona brown. Brown brown hivi. Steering ni kama two tone, beige na brown. Unaona, mimi hupenda kitu kama hiyo sasa. Tena zime lights bana. Alafu kuna hiyo panoramic roof, ndio hii hapa, sijui kama mnaiona. Naweza ifunga, unaona ikijifunga? Si unaona inajifunga. Ndio hiyo inajifunga. Imejifunga. Ama nifungue, hebu fungua tu kama half, unaweza fungua yote pia. Roof mzima ni glass bana. Unaona? Kidogo cha light ndio muone. One touch. Ndio mpaka nyuma hivyo, nacheki. Lakini watu hiyo wapendangi nikifungua hiyo moonroof au takaka imefungwa kila siku. So mufunga hivi mpaka halfway hapa hivi. Hawapendi hii story bana, so unaduaje? Na bring mpaka hapa katikati hapa na iwachia tu mahali hapo hivyo. Hapo. Hapo ni poa. Sawa. So ndio hizi. Hizi ni magarage opener. Kama una garage moja, garage ya pili, garage ya tatu na customize hizo buttons. So mu tumia tu garage moja ni hii ya kwanza number 1. So ndio hivyo tu. Alafu hii ni sunroof yenyewe kufungua. Sitaki kuifungua saa hii juu kuna baridi nje. Alafu hapa kuna direction ina show mahali huko. Unaniona? Ndio mimi hapa na GoPro. Hii ni west na face west saa hii west ni huko hivyo. Unaona? Hapa ni ile mali super matruck hapa nimekaa kwa matruck before kesho ianze poa. Ndio hivyo bana basi. Gari ndio hiyo Gato Palma. Huo ndio nisumbua na hii gari. Nataka nifanye review nyingine ndio hiyo basi. Hii inaitwa Audi Q7. Hii ni ya 2019. Si brand new, ilikuwa slightly used 2019. So ni kama 4 year old hivi. Naona lakini iko na low mileage, iko na very low mileage. Ni kama sasa ame rent, ame lease. Akarudisha lease. Mimi ningechukua kama iko brand new. Gari za lease zoga mtu watu wa nini wadosi yo, pole pole ni wase. Acha nigeuke hivi ndio mnione. Yoga hivi sometimes badala ya kubuy gari brand new una lease gari kama for tuseme 2 years ama 3 years. So kuna limited miles, una drive kwenda job unarudi, alafu kumalizana nayo ni kama una rent gari brand new for 3 years. Alafu unairudisha. So ukirudisha mara ya pili wanaipiga service alafu wanauzia the second owner. Ndio sasa mimi second owner. Unaona? In future nataka kubuy gari mpya brand new. Hata kunanga difference by the way, kwa sababu intention yangu ilikuwa kubuy gari pickup truck. Ilikuwa inaitwa Ram 1500. Nimeseti poa na kila kitu. So baya salesman mwingine akaenda kauzia mtu mwingine alikuwa desperate. Sijui alikamna cash labda kitu kaa hiyo. Unajua watu wanaangana ile cash is king. Nikaona kama ameuza hiyo gari, akaniambia are you going to have another one in stock? Akasema hapana tu, we are not so sure. Nikamwambia okay sawa, acha hiyo gari iende basi. Ikaenda. Nikapata hii hapa hivi. Hii ni poa, iko na hii ni sports version, iko na air suspension, iko na beige interior. Hii ni design yangu, napenda gari kaa inakaa beige hivi interior. Ile ma contrast na kapoa sana contrast. So nikaona hii ndio gari poa mazee kubuy. So Gato Palma ndio hiyo review. Si intensive kabisa, ndo washo wengine. Kuna vitu vitu kwa gari sasa hii. Niko na fly drone sasa hii, sijui kama mnaona, ndio hii drone hapa naona. Niko na fly drone. Hizi ndio ma ND filter. Nda combine hiyo video, ndio hii controller hapa. Kuna baridi nje. So ndio hivyo wasee, gari inakaa hivyo. Hii ni video haraka haraka. Kama mnapenda kuona vitu kaa hizi, kumbuka as usual, like the video, subscribe if you want to. If you haven't already, subscribe. And if you don't want to subscribe, at least share video na watu wengine ndio waone. Ama vipi wase? Kushare ni poa pia. Ama kuna wasiojuangi hizi information za huku US.
Unaona? So share na msee kama unataka kusubscribe pia, ili ni pia sawa. Share na msee, unaona? At least wase waone. Mtu akushow wase perspective ya US na kagaje. Unaona ile in real life. Kila siku kila siku. Nimetaka squeeze video leo hii weekend mazee imekataa kuingiana. Tulikuwa na appointment nyingine, msee aka cancel, story mob mazee. Ndashow baadaye hiyo story. So ndio hivyo. Gari ndio hiyo, acha niingie home, nikadoze, alafu nikuwe ready for kesho nikam job. Unaona? Mwacha nimekitu video moja tu before niende kwa sababu mazee weekend nimetry ku hustle na video imekataa kuingiana. Kuna place tulikuwa wakasema huwezi fly drone huko. So nikamkona truck nikaona before niende home acha niwaangushie video moja. Au sio? Poa poa se. Sasa ndio hivyo hivyo. Thanks for watching. Thanks for supporting the channel. Keep sharing. 10K challenge. I'm giving away 3 cameras. Alafu tutaona baadaye, au sio? Ah, allergies msee. Au sio sio? Peace. So ndio hii inakaa hivyo, chikio light hiyo light inakaa hivyo. Kuna giza ijaingia proper. Hivi ndio sasa siwaga nikidrive naenda hivyo home pole pole tu sikie. Nafaa nipige review poa mazee, hii nataka squeeze hii video leo juu ijaingiana poa. Nitakuwa show place Odosi uishi story mob mob, lakini ijaingiana poa sana. Naona huyo ni karao huyo. Sijui kama ameniona.
It's your boy Amin, yeah.
Haizi ona, lakini I'll buy GoPro kuna screen mbele na nyuma. Saa zingine yoga hivyo achiki kama kuna screen mbele.
It's a no pro studio. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
So gari inakaa hivyo, kuna ma ambient lights everywhere, unaona? Kuna light pale chini. Yaani inakushow tu ukitaka kurecharge kwa kitu unaona inakaa hivyo usiku, sijui kama mnaiona.
Maisha States, Maisha States. Mi ni fan brand member kwa live chat, cause huyu Morio ye ubonga tu ma real facts.
Giza ijaingia poa sana. Unajua hapa hivi bado ni summer. Summer mazee giza ingia kama 9:30. Kwanza ukiingia July hivi proper itakuwa kama 10 hivi.
Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikanyuria laziness na excuse.
Sasa ndio giza imeanza kuingia kiasi. Na sasa ni saa ngapi?
Nilipewa equipment don't use na akabonga hiyo story jo juu ni true.
Cheki time. Unaona time? Angalia hapo mbele hapo chini. 9:25 PM.
Nimekubali nili waste most of my time nikidhania life ni smooth ride.
Na giza ijaingia bado, cheki. Unaona?
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Kwa hivyo bana hapa hivi. Hapa hivi summer ni longer days, shorter nights. So by kitu kama 4 hivi jua imeanza kuchomoka tena.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Unaona? Kwa hivyo bana. Sasa sawa sasa bana. Hope mmekuwa na weekend njema. Kuna video kadhaa za Man Cave na I'm working on them.
Maisha States, Maisha States.
Wale sija answer questions zao, ndazi answer soon.
Ebonami ni ule msee wa maboringo, ni vile mtoi huwa msee wa maringo.
Kesho tunaingia job. Nafikiri job ni poa hiyo, naweza video, naweza vlog kana drive truck hivi kitu kaa hiyo tena ingine.
Usidhani ni easy kuenda steto, kwanza tu ku afford plane tiko, hata tu kuenda huko bila reason.
Mazee job za siku hizi zimekuwa hard hard kidogo, kama ile last week ilikuwa place ingine pia ni restricted kiasi.
Mnajua weather huko ni maseason, hadi mboka huko zo utoa ringdo.
Na mafootage kadhaa kadhaa, lakini itabidi nitie hiyo story ndio ingiane poa.
Nikijipata huko life ni maringo.
Au sio wase?
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Poa poa basi. Baadaye basi. Wazi wazi. Kuna bado wako hapa hivi jioni jioni.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Na kuna happy tudem tunakatiwa. Unaona? Porsche ingine ndio hiyo, Lexus. Hii ni place ya ubabi, usikie sinawaambia.
Maisha States, Maisha States.
Hii place ya nguvu sana ubabi.
Real talk who happened kwa man cave.
Tuende mbele kidogo mpaka mwisho.
Hapo ndo tulijua scam ni ya marriage.
Na sasa ametulia. Hii inaitwa Coves. Hii resto mazee ni ya nguvu sana hii.
First time kujua track na mileage. Hadi mtafeel old for your age.
Dishi cheap kabisa, sijui ni Finzi ama kitu kaa hiyo. Unaona?
Huku Kenya si upanda bus kwa stage. Maisha States ni drive kwa highway.
BMW. Hapa hivi huwezi kosa gari za nguvu.
New life video zake ka 4K.
Angalia hata sijui ni gari gani hii hapa. Hii ni Porsche tena.
Itanibidi ni save do kwa poke.
Yaani Porsche ni kawaida tu. Hapa hivi unaona Lincoln Navigator, everything ni kawaida tu hapa.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Wayzata. Unaona Fabulous Nails.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Place ya udosi hapa hivi. Nataka kuwa show Stocks and Spades. Ah, ndio hii nimalizia hapa basi. Acha ama tuende mbele kidogo.
Maisha States, Maisha States. Yo, States.
Tuende juu.
Maisha States manze.
Hii place inaitwa Anthropology. Ni kaa shopping mall hivi ya udosi ni aje. Unaona? Hope naona hizi vitu. Ningestick camera kwa window kama ningejua hii story. Lakini akamkwa show baadaye tu. Sasa ni ile haraka haraka ile. Wase bado wanatembea tembea, ni jioni. Evening walk, naona wanaingia home. So tunapanda juu tena, hapo ni Wayzata Bay. Sasa wase basi tunaona baadaye, acha niingie home basi. Wazi wazi.